Septemba 22, 2022, TZ Sweetheart Wema Sepetu aliweka rekodi mpya baada ya kuwa Mtanzania wa kwanza wa kike kufikisha followers milioni 10 kwenye mtandao wa Instagram. Akaandika ka ujumbe fulani hivi kakupiga watu dongo kwamba hii rekodi nimeshaiweka, hata kama mkija kuifikia msinishindanishe nao. So leo nataka nikujuze kwamba rekodi ya Wema Sepetu imeweza kufikiwa na mtu mwingine pia, anaitwa Hamisa Mobetto, mmoja kati ya warimbwende ambao wana nguvu kubwa sana ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto naye ameingia katika ulimwengu wa kuwa na followers milioni 10 kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. So sasa hivi kwa Tanzania ni mastaa wawili tu wa kike, yani ni Watanzania wa kike wawili tu wenye followers milioni 10 kwa hapa Tanzania, na sio wengine bali ni Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. Sasa katika siku hii bwana ya leo, mashabiki wameanza kusema kushindanisha kwamba Hamisa anamkuta Wema Sepetu hivi na hivi na hivi, lakini Wema Sepetu mwenyewe alishasema kwamba hata wakija wakinipita, lakini mimi ndo wa kwanza kufikisha followers milioni 10, so msinishindanishe nao. Na wala anasema kwamba yeye hajatumia nguvu yoyote katika kupata followers hawa milioni 10. Nikukumbushe tu ujumbe ambao Wema Sepetu alikuwa ameuandika katika siku ambayo alikuwa amefikisha followers milioni 10. Wema alikuwa ameandika, "Thank you for 10 million followers by the way, vipenzi vyangu, nabaki kuwa wa kike wa kwanza Tanzania kufikisha 10 million. Basi naombeni kuanzia sasa msinishindanishe na mtu jamani. Sijawahi kuwa katika mashindano zaidi ya Miss Tanzania 2006. Atayefuata na kunizidi isiwe bato basi wapenzi wangu. Tumefikisha 10 million bila nguvu yoyote. Nitumie tu nafasi hii kusema asanteni na nawapenda." Au sio? Akaweka emoji vya makopa kopa kule, comment zikawa nyingi sana. Sasa ujumbe huu wa Wema Sepetu bwana ukatafsiriwa kama vile anapiga dongo kwa Hamisa Mobetto. Of course Hamisa ndiye ambaye alikuwa anamnyemelea sana nyuma Wema Sepetu baada ya kufikisha followers milioni 10. Sasa leo hii Hamisa naye ameweza kufikisha, amefika katika ulimwengu wa 10 million followers. By the way, Hamisa mpaka sasa hajapost chochote kuhusiana na kufikisha 10 million followers. Nasubiri kitu gani ambacho Hamisa ataenda kukiandika baada ya kufikisha followers milioni 10. Of course ni achievement kubwa sana. Watu milioni 10 sio kidogo, najua. Watu milioni 10 ni wengi sana kiuhalisia. So ni hongera yake pia Hamisa Mobetto kwa hii hatua ambayo ameifikia kwa kufikisha followers milioni 10. Anamnyemelea Wema Sepetu. Unavyodhani wewe Hamisa atampita Wema Sepetu kweli kwa hii speed yake ya followers jinsi ambavyo yuko nayo? Lakini pia ukiangalia interval ya Hamisa Mobetto na Wema Sepetu, Wema Sepetu yupo kwenye game siku nyingi, Hamisa Mobetto ametoka hivi karibuni, na lakini pia ameweza kufikisha idadi hiyo ya followers, so ana probability ya kufika na kumpita Wema Sepetu ambaye ndiye sasa hivi anaongoza, kwa sababu yeye kafikisha 10 million, lakini kutakuwa kuna namba zingine pale katikati. So tuangalie nani ambaye atakuwa kinara. Tuwape miezi kadhaa hivi kati ya Hamisa Mobetto na Wema Sepetu ambao wanaonekana kushindana sana katika battle hii ya followers kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 kabisa ya kubashiri nchini Tanzania, ambayo inakupa nafasi wewe Mtanzania kushinda mamilioni kila siku, na wanakupatia shilingi 500 ya kuweza kukuwezesha wewe kubeti. Ni kampuni pekee ya Kitanzania ambayo inatoa pesa kwa mtu ili aweze kubeti bure kabisa. Tembelea ukurasa wao wa Instagram, unapatikana kama Gwalabet TZ, lakini pia jisajili kupitia tovuti yao ya www.gwalabet.co.tz. Bye bye.